Makamanda na wapiganaji wote Chadema kanda ya Pwani. Mheshimiwa Boniface Jacob anasema anawasalimu kwa salamu zote za chama kutoka selo namba 2 Special Wing ndani ya gereza la Segerea. Ameanza na kusema namba 1, najua wengi wenu mnajiuliza sababu ya mimi kutekwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024 maeneo ya Sinza ndani ya mgahawa wa chakula wa Golden Fork, na baada ya mapambano ya kuokoa uhai wangu yaliyodumu kwa takriban dakika 15 hadi 30, baadaye nilibebwa kwa nguvu ya zaidi ya watu 20 kisha kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay majira ya saa 10 jioni. Mheshimiwa Boniface Jacob anaendelea kutoa salamu za waraka. Kipengele cha pili anasema mnapaswa mfahamu sababu hasa ni nini kilichosababisha yote haya kulitokea, hasa wakati huu chama kilipokuwa kimepanga maandamano makubwa ya amani jijini Dar es Salaam. Kipengele cha tatu anatoa sababu kubwa, na sababu hizo Mheshimiwa Boniface Jacob katika waraka wake wa salamu, sababu ya kwanza anasema ukweli ninao umiliki mabano au ninaojua mimi na Mbwana Twaha Kombo ndio sababu kubwa ya sisi watu wawili kushikiliwa kinyume na sheria, pamoja ya kwamba mashtaka yetu yana dhamana kwa mujibu wa sheria. Anaendelea kusema mimi kwa maana yeye pamoja na Mbwana Twaha Kombo tumeona watekaji, tumejua mbinu zao na tunamiliki ukweli na majibu ya vitendawili kuhusu Watanzania wenzetu kutekwa, kupotea na baadhi kuuawa. Kuta za jela zinatumika kama gundi za kutufunga midomo yetu tusiseme kuhusu kutekwa kwetu. Viapo vinavyotumika kutufunga magerezani vinatumika kama kamba za kutufunga mikono na miguu yetu ili tusiweze kusogea hata hatua moja katika kuwafikishia ukweli. Sababu ya pili ni nguvu ambayo wameona kwangu katika kuwaunganisha ninyi viongozi wenzangu wa kanda ya Pwani. Moja, nguvu katika kuwaratibu ninyi viongozi wenzangu wa kanda ya Pwani. Mbili, nguvu katika kuwapatanisha ninyi kwa ninyi na kuacha makundi ndani ya kanda yetu ya Pwani. Tatu, nguvu katika kuhimiza kusameheana na kuanza mwanzo mpya ndani ya kanda ya Pwani kwa maslahi makubwa ya chama chetu. Mheshimiwa Boniface Jacob katika waraka wake wa salamu anaendelea kusema nguvu zote hizo walizoziona baada ya mamia na wanachadema na ninyi viongozi wenzangu mlipoamua kunisindikiza mimi na Sheikh Kadogo siku ya kurejesha fomu za kugombea uwenyekiti na umakamu wenyekiti wa kanda yetu tukufu ya Pwani. Umoja, upendo, mshikamano na uongozi katika uratibu umewatisha watawala ndani na nje ya kanda yetu ya Pwani. Adui amedhibiti ndani ya kuta za gereza kuzuia ndoto yangu na yenu na kurejesha heshima na nguvu ya kanda ya Pwani. Sababu kubwa ya tatu ni uchaguzi wa kanda ya Pwani ambao unakaribia kufanyika. Watawala na dola wamepanga safu yao ya uongozi ndani ya kanda yetu ya Pwani. Sisi ambao tunadhaniwa kuwa ni viongozi shupavu na wenye maono ya kurejesha kanda ya Pwani katika heshima yake na nguvu, hatutakiwi na watawala. Adui ameniweza binafsi kama tishio la kuwaangusha wanapwani na kuwaongoza katika mapambano ya serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.